Basi hatimaye tena ndani nyumba, ikiwa sasa ni hatua ya kwanza kabisa. Hii ni season mpya ambayo inaitwa Danger Caves. Ikiwa ni kutoka ndani ya The Great Movies Production sambamba kabisa na Raja DJ Prince Mega T Super Brand of Tanzania. Katika sehemu ya kwanza kabisa ni kuambia ni miongoni mwa series kali sana. Twende katika sehemu ya kwanza kabisa bila kupoteza muda. Inaitwa Danger Caves kutoka The Great Movies Production, na sauti unaosikia ni sauti ya Raja DJ Prince Mega T Super Brand of Tanzania. Twende sambamba kama ifuatavyo.
清西陵是雍正皇帝的陵园，我
Wanasema kwamba ilikuwa ni katika eneo ambalo paliweza kuitwa Wolong.
都统的那一
Huku Wolong ilikuwa ni sehemu ambapo kulikuwa kumejaliwa vitu vyenye thamani kubwa sana.
皇粮断了，
Lakini Wolong kulikuwa pia kuna kikosi cha watu ambao hawa walikuwepo ni mabandit na walikuwepo wakiishi katika upande huo huko Wolong.
一票人马
Wolong ni kwenye milima fulani, lakini watu hawa pia walikuwepo wakijali na kuheshimu vitu vya nyumbani kwao.
白天西
Walikuwa wakifanya michezo mbalimbali kama michezo ya mapambano, lakini ni kwa heshima. Yaani yule ambaye atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana basi atapewa heshima yake kubwa vile vile kulingana na uwezo aliokuwa nao.
我要当八路的故事，
Ikiwa inaongozwa na chifu ambaye wanaweza kuitwa
那个夜晚说起。
Bwana Kiang Zongi.
护林队
Huyo alikuwa ndo kiongozi wa Wolong Hall. Sasa leo kuna kikosi ambacho kilikuwa kimeweza kutumwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kuchukua kitu ambacho kinaitwa Golden Unicorn. Western Tombs of the Qing Dynasty. Kulikuwa kuna kitu ambacho kinaitwa Golden Unicorn. Sasa Golden Unicorn ni miongoni mwa treasure ambazo zilikuwa zina thamani kubwa sana kipindi hicho. Sasa wanajeshi wa Kijapani walitumwa wakiongozwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Nobita Inou, ambao huyu tumeshamfahamu katika picha kadhaa ambazo tulishawahi kutazama. Jina lake original anaitwa Du Yuming. Hii ilikuwa inaitwa Golden Unicorn. Hii ilitolewa inatakiwa ipelekwe kwa master mmoja ambaye anaitwa Master Fu, ambaye peleka kule kwa ajili ya kuweza kuwa salama. Hakikisha kwamba inafika salama kwa Master Fu. Huyo mzee ndo anaitwa Kiao Zingi. Anasema hakikisha hakuna mtu yote anayejua nini ambacho anakisafirisha. Usiku wa leo tutakuja kuvamiwa. Maana ni kwamba kuna taarifa zilishatapakaa ya kwamba usiku wa leo ndani ya Wolong Hall kuna uvamizi ambao utafanyika na majeshi ya Kijapani chini ya mtaalamu anaweza kumuita Nobita Inou
堂主告辞了。
ndani ya kabila la Moyungzai, ambao chifu wao ndo alikuwa ni huyu hapa. Mzee anasema kila mmoja ajiandae. Kapigwa la mgambo, mzee anasema la mgambo likilia, bwana ujue kuna jambo. Sasa mambo ndio haya. Vijana pia walikuwepo wako katika posti fulani fulani kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Yuko bwana mdogo anaweza kumuita Kiao Jishang. Huyu ndo mtoto wa chifu ambaye anaweza kuitwa Kiao Zongi, akiwa pamoja na binti ambaye anaweza kuitwa Shu Liangliang.
说他们要打卧龙，重武器和灯
Na huyu mzee ni baba yake na Shu Liangliang ambaye anaitwa Shu Shendi. Sasa walikuwa wakitazama kinachoendelea.
皇帝
Ni baadhi ya watu ambao waliweza kutekwa katika kikosi chao au katika kabila lao, na ndio waliweza kuongoza kuwaleta maadui mpaka kwenye milima hii.
我和两人抄小路直奔西陵。
Hii milima inaitwa Langya, milima ya Langya. Umeona?
太君，太君，哎，太君，
Ambia mheshimiwa, nadhani sehemu itakuwa sio salama sana, kwa hiyo itabidi tuhakikishe kwamba tunatanguliza baadhi ya watu.
不是去
Yaani kuna wapambe ambayo ndo walikuwa tayari wameshaweza kusaliti kule. Mzee anasema mimi napafahamu vizuri, inabidi tuweze kutangulia sisi wenyeji kwanza.
盗墓，
Maana ni sehemu ambapo kuna mitego mingi, kwa chochote kinaweza kutokea.
难道他们要？
Baba anasema tayari misafara imeshaanza kuja, anasema ndio.
我们就是要做出到
Kwa chifu alikuwa anajua usiku atavamiwa, na kijana wake alipeleka taarifa kwamba tayari misafara ya Wajapani imeshaanza kuja.
山径高明，
Anasema ndio njia rahisi mheshimiwa, ili tuweze kufanikiwa kupata hizo treasure ambazo ziko hapa.
一箭三雕，高。
Hamna tu kuweza kutuzuia sisi mkuu. Kuna mapango ambayo ndio ameweza kuhifadhi hizo treasure. Picha inaitwa Danger Cave, mapango hatari. Sasa huko mapangoni mzee sio poa, yani ni shida. Sasa nimeona kabisa wanajeshi wanakuja. Inaonekana kabisa kwamba kuna tatizo baba. Mzee alicheka sana. Ameona ni kijana ambaye nilikuwa nakutegemea, wewe ndo mwanangu bwana. Umefuata kutoka kwangu. Ameleta taarifa nzuri, lakini baba ili alishalijua, mtu mzima mtu mzima tu. Anasema hao mbanga tumeishajipanga na tutahakikisha kwamba tunawaangusha, hakuna chochote ambacho watakipata. Maana baba alishasafirisha mzigo muda mrefu sana, ile Golden Unicorn muda mrefu sana. Umeona?
对呀，
Mzee anasema kinachofuata ni kuweza kulinda mapango ya Kirin. Umeona?
速带两个人去二道沟附近，
Mzee anasema hakikisha vijana wote wanapangwa vizuri katika mapango ya Kirin. Hamna mtu yote kuchukua kitu chochote. Sawa mheshimiwa?
通知火器兵，点10
Na anasema tumekaa hapa kwa muda mrefu sana. Lazima tuhakikishe kwamba kila kitu kinakaa sawa.
少动用紧急措施。得令，众火器兵，点10盏挂响天灯。
天灯啊，这个时候并非一个玩物，那是我们守灵队在防区内夜间行动的联络信号。不同天灯
Kulikuwa kuna sherehe ambazo zinafanyika. Sasa hii ilikuwa ni nafasi ambayo maadui wanaweza kuitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sehemu sahihi.
百年就这么一次。亮亮，你在这盯梢，我去传急令啊。
Sasa wakaandaa hilo sanamu. Hilo ni sanamu la Kirini. Hayo mapango ya Kirini
一大机关啊，平时
kuna kuaga na masanamu hayo, lakini yani masanamu maalum ambayo yanatumika kama silaha.
是用
Silaha kwa namna gani? Twende sambamba utaona tu. Kirini ni mnyama ambaye alikuwaga yuko zamani.
这大力
Ukisoma kwenye historia utaelewa zaidi kwa nini wakaita mapango ya Kirini. Kirini alikuwaga ni mnyama fulani.
大力你怎么来的？
哎，我娘在院。
Sasa leo nasema tayari tumeshajipanga vizuri, maana kinachofuata sasa ni kuweza kuwashambulia tu. Mwana mambo. Haya mapango ni hatari, kuna wanyama wamewekwa katika mfumo wa masanamu, pia kuna sanamu la mtu yuko hapa na masanamu yako mengine mengi sana katika upande wa ndani. Juu kuna zile lantern. Lantern zilitumika kama signal. Umeona eh? Yako masanamu ya tembo, masanamu ya chui. Hivyo hili sanamu kubwa lilikuwa limefunikwa kitambaa chekundu. Hii inamaanisha kwamba ni hatari. Wakapiga chuma nyingi mzee. Umeona hilo sanamu eh? Hilo sasa wanasema ni sanamu la Kirinyi. Piga risasi nyingi sana. Ukitazama kwenye mkanda pale utaona kuna mnyama yupo. Kwenye mkanda wa sanamu hilo kuna mnyama yuko pale. Sasa hili sanamu likatoa mishale. Shambulia namna hiyo. Sasa ikabidi jamaa afunguliwe.
这个是什
Kitu gani hicho?
这就是传说中的护灵烈士。
Anasema ni masanamu yaliyoko hapa kwa ajili ya heshima ya wazee wa zamani.
么？押起来！
Sogezeni huku. Masanamu ya wazee wa zamani.
你带领两个小队。
Mzee anasema wapuuzi wanataka kutuchezea mchezo hao. Sasa lazima tudili nao vilivyo. Lazima tuhakikishe kwamba tunaweza kukamilisha jukumu letu. Hii haiwezi kutufanya tukarudi nyuma. Huko kwenye mapango ni danger. Sasa huko walikuwa wanaona baba na mwanae wakasogea mbele. Mbele kulikuwa pia kuna masanamu ya farasi, tembo, lakini sasa kuna masanamu mengi, pia kuna masanamu yako hapa kama watu. Mzee akasema nendeni kakagueni, masanamu yameshika panga. Sasa wanataka kushambulia.
Kigusa tu mzee. Jamani wanashambulia. Watu wakae attention. Sasa unapiga risasi, unapiga wapi? Mwana jinsi wanavyopita kama mizuka hivi. Geuka namna hii, chuma. Baba na baba. Sasa binti yuko pamoja na babake. Wanasepa ni kuweza kupambana namna hiyo.
按方位，速速前进。报告团长，警卫连大虎向你报道。带上警卫连，马上出发，去二道沟，通往西林的路段，准备伏击增援西林的日本军队。
咱是帮卧龙堂的忙啊！
什么叫帮忙啊？打鬼子是分内事儿。
小慧，你也一道去，负责和乔堂主联系啊，协调。
Sasa hizi taarifa ziliweza kufika pia kwa jeshi.
大虎，
Sasa inabidi uhakikishe kwamba wanaweza kufanya ulinzi.
增援清西陵的日本军队。
Mzee mzima anasema hakuna mtu yote atakaweza kuchukua vile vya thamani kwenye taifa hili. Na maana ni taarifa ambazo zilikuwa tayari zimeshazagaa kwa muda.
我看卧龙堂少堂
Umeona?
这跟任务有关系吗？
Wanasema kwamba Mjapani alichokuwa anakitaka ni kuweza kupata mtaji zaidi wa vita. Unajua unapata vitu vyenye thamani kubwa, maana yake ni kwamba unakuwa na pesa nyingi na unaweza kupiga vita vilivyo. Maana vita vina gharama kubwa, walipa wa vijana na mambo mengine kama haya, vyakula na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wakaachiliwa mzee. Wanaelekea kwenye mapango ya Kirinyi, ni ndani ya milima ya Langya. Kuomintang ameshapata taarifa, lakini pia ili kabila la Moi Mzai na lenyewe pia liko katika harakati kuhakikisha mambo yanakuwa safi. Sasa mzee anajua ni wapi ambapo mzigo unahifadhiwa. Huo ndio ule msaliti ambao niliweza kuambia. Sasa wakawa wamekuja mpaka huku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kupata mzigo. Lakini kumbuka mzigo ulishatolewa muda mrefu. Ulishatolewa, na maana hapa sasa hamna kitu. Mzigo umepelekwa kwa mwalimu master fulani hivi. Basi baada pale ni kuweza kufunga vizuri kabisa. Mzigo huko hapa. Your golden unicorn imeshatolewa hapa. Umeona? Sasa ni kuweza kuondoka. Hali ni tete mzee.
看来呀，这是日本兵直奔西陵密道而来。爷，不如我带一队人马拦腰突袭他。
Leo na sasa sijawahi kuona kitu kama hichi ndani ya Langya.
点实力跟小鬼子拼，
Baba anasema haya ni mambo ambayo nilijua kabisa yatatokea.
做什么打算？咱们的人马先进甲密道，再引进
Lazima kama mashujaa tuweze kupambana kuhakikisha kwamba heshima ya Langya inabaki pale pale.
安排。
Hakuna mtu kubeba kitu chochote cha thamani hapa. Jamaa mwenye kipara wanamuita Gudali, limekomaa hilo balaa.
进甲密道，这是成败的，
Jina lake original inaitwa Jing Shengyu.
能担此重任。
Baba anasema ni nafasi ya pekee. Kwa lazima
那还能有谁呀？
tukamilishe kila kitu. Ndio hamna tatizo. Jamaa anapenda kucheka cheka huyu.
你有
Nini? Ambia ndio baba. Kila kitu kitakuwa sawa, hamna chochote ambacho kitaenda kuharibika.
是力有不逮。
Mimi na uhakika kabisa tupo na Gudali, mambo yatakuwa poa. Anamkubaliki sana Gudali. Jamaa hilo lilokomaa hapo liko kifua wazi.
进鬼子，引进甲密道来。
Mzee anasema naamini utakuja kuwa kiongozi atakayefuata.
我去
Sasa yuko binti ambaye anaweza kuitwa Zhang Shohui.
一个人去，
Ndio huyo hapa akiwa pamoja na wanajeshi wa Kuomintang.
西陵勘察古物，对这
Truth Army.
那不行，得派个加强班保护你，要不然你跟
Ya, sio kwamba inaonekana kabisa kwamba kuna situation hapa ambayo haiko sawa. Binti anasema ni kweli, lakini lazima tujue kwamba tunakwenda kufanya kitu gani.
班长跟他一起去吧。
Ya. Mbele kwa mbele, wanajeshi wanasonga mbele mzee. Yote ni kuhakikisha kwamba mission ya kuweza kuokoa Golden Unicorn inaweza kufanyika vizuri. Subiri.
枪的，
Nataka kushambulia tu. Subiri kwanza bwana.
知道这第一枪应该谁？
Nashambulia tu, hujaona maadui wenyewe wako huko ndani, unashambulia kitu gani?
你知道第一枪应该打谁吗？
Nashambulia ukishaona nani unamshambulia, sio unashambulia ovyo.
开的时机非常。
Unatakiwa utaratibu wa kutosha hapa, sawa? Yeah. Hatari. Sasa wakaanza kupiga chuma mzee. Baada ya jamaa kusogea karibu, chapa chuma. Yeah. Wanaita Danger Caves, sehemu ya kwanza kabisa.
手雷，谁有手雷？给我一个！
就你那儿有一颗，
哎，这东西怎么用啊？
一拉一扔。
Sasa jamaa na grenade, bomu la mkono, aliwapa kitu. Aize, wana wamedondoka. Hey! Jamani, chenga hadi kwenye vita. Sasa chuma zinatembea pamoja na milipuko mzee, ni fumu fumu, ngoma zinafumuka balaa. Yes. Yeah. Mbele kwa mbele mzee.
等等！
等什么呀？还等？
哎呦，金山哥，你忘了咱们的任务了？咱不是要把鬼子引到心灵密道去吗？你跑！
Sasa shinda koloni ambacho tunakifanya, tunakimbia tu, tunaenda wapi? Kwa hiyo baki kule ufe, uone bunduki zinawaka. Miambo wanakuja huko nyuma mzee. Chuma chuma baba. Hakuna kudevela devela.
这边过来了，怎么他娘的这边也有枪声啊？
咱们被包围了，
报堂主，少堂主他。
Ame mheshimiwa, kule wanajeshi wamezidi kuongezeka. Jeshi limeongezeka. Hali inataka kuwa mbaya kwa upande wao.
快！
Mzee anasema hakuna kurudi nyuma, ni kushambulia mzee.
个人是活捉，
Sasa situation inaonekana inaweza kuwa mbaya.
飞而不见。
Nobita Ino anasema lazima tupate hicho ambacho kimetuleta hapa.
中医的大队人马，他们
Hatuwezi kurudi nyuma kabla hatujapata kilichotuleta.
会坐视不管。
Lazima tukamilishe mission kwanza.
出来，等等！
Subiri.
井上大雄是咱们的老对手，他在琢磨什么？我清，
Baba anasema hakikisha kwanza unaweza kuwatoa watoto kwenye eneo la tukio.
绝不能上这个当。
Kama chochote kitatokea, hakikisha unaweza kuwatazama vizuri. Wanajeshi wanazidi kushambulia na kuambia vita imepamba moto balaa. Mzee msimu anamuita Nobita Ino mwenye kipara kilichowaka balaa.
掏枪，
Analipua mabomu huko kinoma noma.
咱们这一
Japani mmoja noma sana.
压在这假密道上，
Sasa Shu Sendi ambaye ni babake na binti anaitwa Shu Liangliang alipewa kazi ya kuweza kuwalinda vijana wale. Baba anasema hata kama itatokea mimi sintokuwepo, hakikisha kwamba mwanangu anaweza kuwa salama. Chuma inalia balaa. Vijana wanawasha moto mashujaa.
这边都是鬼子，怎么办？
Kutoka Moyo Mzai kwenye milima ya Langya,
兄弟们，听我说，什么地方？
magharibi mwa makaburi ya King Dynasty. Baba la baba, kumekucha mzee.
这已经包围了小批的护林军，
那咱们怎么办？
他们的掩体应该会在树林里。如果鬼子的兵力分散的话，应该会顺着树林突围。
Yeye anasema kwamba inaonekana kabisa hapa kuna jambo linaendelea.
我带着几名战士，
Sasa tusipokuwa makini na sisi tunaweza kuingia kwenye shida. Kwa lazima watafute namna nzuri ya kuweza kupambana hivi vita.
靠默契了，这也是作为
Wanamwita Zhang Shohui.
3分钟。
Binti anasema hapa lazima tuweze kwenda kwa target nzuri. Wengine wasogee karibu. Umeona? Sasa wakajitokeza baada ya wale watu tayari wameshasogea karibu, wakasogea mzee. Chuma chuma, weka mambo balaa. Ye baba. Wameweka mtukati. Mbele wako Moyo Mzai, nyuma wako wanajeshi wa 8 Route Army. Sasa inaonekana kuna watu wengine wako hapa. Maana mapambano si mchezo, risasi anosikia hiyo bunduki ni ya moto kwelikweli, ni bunduki zenye uwezo mkubwa.
一定是八路来了。
Hasa inaonekana kuna watu hapo katikati. Jeshi tayari limeshaweza kuingilia kati umsala.
兄弟们，兄弟们，跟着我朝机枪的方向冲出去！
Anasema shambulia kwa nguvu. Wamepata sapoti baba. Sasa ni mbele kwa mbele. Mimi nikwambie hiyo hapo ni sehemu ya kwanza kabisa katika picha safi wanaita Danger Caves ikiwa ni sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania, wanazidi kuwakilisha vyema kabisa katika picha kali za moto. Hiyo hapo ni sehemu ya kwanza katika Danger Caves. Tunakwenda kutazama sehemu ya pili bila kupoteza muda. Sambamba kabisa na Alpha the King, Raja DJ Prince Mega T kutoka ndani ya The Great Movies Production. Tuende sambamba. Yes.
我是风筝，你。